Ikiwa leo ni ufunguzi rasmi wa maonyesho 46 ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba, yaliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi, huku mgeni rasmi akiwa Katibu Mkuu Sekretarieti ya Eneo Huru la Biashara barani Afrika Wamkele Mene. Katibu mkuu huyo katika hotuba yake ambayo ameitoa leo katika ufunguzi amesema maonyesho haya ya Sabasaba ni njia mojawapo ya kuwafikia masoko, hasa masoko ya kimataifa, kwa kuwa ni kitovu kinachoyakutanisha mataifa mengi. Hivyo ametoa wito kwa wafanyabiashara na mamlaka husika kuzalisha bidhaa bora ili kuwafikia soko la kimataifa na kuacha kuwa tegemezi kwa mataifa ya Ulaya.
But I believe that the twin effect of these crises, the geopolitical context between Ukraine and Russia, as well as the COVID-19 pandemic,
Ninaamini ya kuwa matokeo ya vita ya Ukraine na Urusi pamoja na janga la corona vimetupa fursa ya kujitathmini na kuona ya kwamba tunahitaji kuongeza kasi ya kujitegemea katika kuanzisha biashara katika ukanda huu wa Afrika bila ya kujitenga na uchumi wa dunia.
establish our own regional, continental value chains without disconnecting from the global economy, but to establish our own self-sufficiency.
Hata hivyo, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge David Kihenzile ameiomba Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kutatua changamoto mbalimbali ikiwemo kubadilisha sera zilizopitwa na wakati pamoja na kufanyia kazi mradi wa Mchuchuma.
Kasi ya utekelezaji wa blueprint iongezeke zaidi ili kero mbalimbali za wafanyabiashara ziweze kutafutiwa ufumbuzi. Watu wa nje wanaipenda Tanzania, wafanyabiashara wetu wanapenda kuwekeza hapa, na tunaridhika na kasi iliyopo, lakini iongezeke zaidi ili influx ya watu iongezeke zaidi katika kuwekeza kwenye nchi yetu. Pili, kutazama sera zetu mbalimbali ambazo zimepitwa na wakati. Sisi kama wabunge ambao tunawakilisha wananchi tunaamini tukifanyiwa kazi sera mbalimbali zilizopitwa na wakati inaweza kuwasaidia watu kuongeza kasi zaidi kwa ajili ya utekelezaji. Tatu, wimbo wetu mkubwa wa miaka yote, tunatamani kuona na kushuhudia mradi wa Liganga na Mchuchuma ukianza kutekelezwa. Kama unavyofahamu Mheshimiwa Waziri na kiongozi wetu mtendaji mkuu, Liganga na Mchuchuma viko katika mkoa wa Njombe. Hapa kuna makaa ya mawe deposit ya tani zaidi ya milioni 428. 60 kilomita mbele kuna mlima mkubwa wa chuma, ndani yake una vanadium, una titanium, una chuma, una kila kitu mle ndani. Haya makaa ya mawe yakiyeyushwa vizuri yanaweza kuzalisha megawati 600 na 250 itaingia kwenye gridi ya taifa, 350 inaingia kwenye kuyeyusha chuma. Na moja ya bidhaa ambayo imekosti hela nyingi za Watanzania ni kununua chuma, kuagiza kutoka nje. Tunaiomba, tunaishauri serikali, sisi kama kamati na sehemu ya wabunge, hili jambo lianze kutazamwa kwa kasi zaidi liweze kutekelezwa.
Dr. Ashatu Kijaji ambaye ni waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara ameahidi kufanyia kazi changamoto hizo pamoja na kupunguza vikwazo katika biashara ili kurahisisha biashara za nje ya nchi ambazo zimekuwa na mchango mkubwa katika kukuza uchumi wa taifa.
Sisi Watanzania tuko tayari na naomba uendelee kutushika mkono. Amesema vizuri Mheshimiwa Waziri wetu wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, hii ni mara yako ya tatu ndani ya mwaka huu kuwa Tanzania. Naitambua dhamira yako, na mimi na wizara yangu tuko tayari kushirikiana na wewe, tutafute sasa masoko kwa ajili ya bidhaa za kina mama na vijana ambayo wanazalisha kwa mikono yao. Tuko tayari, tushike mkono tuweze kuvuka kwa pamoja. Tumejadiliana jambo moja, ukiacha hili la masoko, kinachotukwamisha kingine ni upatikanaji wa mikopo nafuu kwa ajili ya wawekezaji wetu na wafanyabiashara wetu. Na wewe umeniahidi tunaanza mjadala na Afrexim Bank ili sisi tuwe wa kwanza ndani ya Afrika kuipata zile dola bilioni 1 kwa ajili ya wawekezaji na wafanyabiashara wa Tanzania. Ndugu.
Takriban kampuni 3200 kutoka Tanzania na 180 kutoka nje ya Tanzania zimejitokeza katika maonyesho haya ya 46 ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam. Maonyesho haya hufungua fursa za kibiashara hasa zile za kimataifa, na kwa mwaka huu maonyesho haya yamesindikizwa na kauli mbiu isemayo Tanzania mahali sahihi kwa uwekezaji na biashara. Mimi ni Shakira Mtambo kutoka Mlimani TV.